Nimehimizwa na Roho wa Bwana na akalifunua neno moyoni mwangu ambalo limenitia nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikisoma maandiko na nikaona kuna mtu ambaye hakujua kusudi la Mungu kwake, lakini kuna siku moja ambayo alijulishwa kile Mungu amemwekea duniani. Amen. Bwana asifiwe. Na katika ujumbe wetu wa leo nimewapatia kichwa hiki, kujua ya kwamba umechaguliwa. Kujua kwamba umechaguliwa. Na unapojua kwamba umechaguliwa na Bwana, utalijua kusudi ambalo Bwana amekuchagulia ama umechaguliwa kwa kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si upo tu duniani, hapana. Tangu awali Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, alikuwa ameumbwa ikiwa Mungu amekusudia ya kwamba yeye aje asimame katika ulimwengu huu ama aishi katika ulimwengu huu akiwa kama mtawala, amiliki vitu, atawale kwa ulimwengu huu kama Mungu. Amen. Na wakati huo basi Mungu alipomuumba huyo mtu wa kwanza na akampatia matamanio yake Mungu ya kwamba nimekuumba kwa kusudi hili, kwamba ukatawale, ukamiliki na ukazae, ujaze hii nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo Mungu bado anaendelea kukusudia mtu aliye katika ulimwengu huu, uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, unayefanana na Mungu. Mungu alikuumba na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ulipookoka, Bwana alikuokoa ili ukakamilishe kusudi fulani. Amen. Kwenda mbinguni tunajua kabisa ni lazima tuwe safi, maana Yesu alienda kutengeneza makao kwa ajili yetu, ili tukaweze kuishi na yeye milele. Lakini kabla haujaenda mbinguni, hapa duniani Mungu amekukusudia nini? Amekuchagua kwa nini? Amekuokoa kwa nini? Amen. Tutaweza kuyajua hayo makusudi ya Mungu tunapoendelea na somo letu la leo, na Bwana atatubariki. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 6, maandiko ambayo nakakana kwamba umeyajua sana, lakini ni vyema siku baada ya siku yanapofunguliwa moyoni mwako utapata kufahamu zaidi yale makusudi ambayo Mungu amekusudia kuwa katika ulimwengu huu na wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kila mwanadamu aliumbwa na Mungu, aliumbwa kwa kusudi. Basi kuna mtu ambaye alijua ama hakujua, na ikapaswa kulijua kusudi la Mungu kwake, na Bwana akaifunua siri hiyo kwa mtu huyo ajue kusudi hilo ambalo Mungu amemwekea kwa wakati kama huu. Waamuzi mlango wa 6 tunasoma kuanzia mstari wa 12, na naomba Pastor Kiambi apewe microphone, atakuwa msomaji wetu wa leo na Bwana atatubariki. Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa 12 tutasoma hadi mstari wa 15, alafu tutatulia kidogo, tutaendelea tena baadaye. Tusaidie kusoma Pastor kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yapo wapi matendo yako ya ajabu Waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ndiye ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, tunakuhimidi Mungu wetu. Asante kwa neema hii ambayo umetupatia, umeiachilia kwetu neema hii ya kuwa katika uwepo wako asubuhi ya leo. Nakushukuru Bwana kwa sababu unapotukusanya, neno lako linatuambia ya kwamba hukukusanya Israeli bure. Ulipowakusanya ulikuwa na neno kwa ajili yao. Na tunaamini hata siku hii ya leo Bwana kuna neno kwa ajili yetu. Kupitia neno hili ama somo hili ambalo tumelisoma, tunaamini Roho wako Bwana atatusaidia kuyaelewa makusudi yako katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyomtokea yule mtu na ukamjulisha yaliyo makusudi, ninaamini hata asubuhi ya leo Bwana Roho wako atatusaidia tukajue makusudi ambayo Bwana umetuletea katika ulimwengu huu, ambayo umetufanya kuwa hata katika ibada ya leo. Ubarikiwe Yesu, kwa maana Roho wako yuko pamoja nasi, atusaidie kuyaelewa makusudi juu ya maisha yetu ulionayo. Tunakupenda Bwana, tunakubariki. Ninaamini Bwana utaendelea ukitumia kinywa changu Bwana tunapoyanena maneno haya. Wacha Roho wako akazungumze pamoja nasi ili tukapate kuyaelewa uliyokusudia kwetu. Asante maana uko pamoja nasi na utatubariki, utatuinua, utatutia nguvu mpya, utaufungua ufahamu wetu wa ndani tukapate kuyajua makusudi yako maishani mwetu katika jina la Yesu. Tunakataa kila roho ambayo inaweza kuzuia kuelewa katika maisha yetu. Tunaikataa roho hiyo katika jina la Yesu. Haina nafasi katika mkutano huu, maana Roho wa Bwana anatamalaki maishani mwetu, anatawala mawazo yetu, atatujalia kuwa na ufahamu ya kuyajua aliyotukusudia kwetu. Bwana uhimidiwe na utukuzwe, maana uko pamoja nasi ili ukayatende mema. Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Amen.
Unaweza mshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kukisoma kisa hiki cha Gideon aliyekutana na malaika. Andiko inasema alikutana huyo malaika ama malaika alimjia wakati ambao kulikuwa na uoga ama hofu katika nchi yao, katika mji wao. Bwana Yesu asifiwe. Mahali alipokutana na malaika ama mahali alipomkuta Gideon huyo malaika, maandiko yanasema alikuwa mahali kwa mapango. Ameenda kupepeta ngano azifiche katika mapango, kwa sababu walikuwa na hofu ya hawa Wamidiani ambao siku zote ama mara nyingi walikuwa wakiwatesa. Bwana asifiwe. Lakini wakati huo ameenda kupepeta ngano yake aiweke, malaika wa Bwana anakuja kumsalimia. Amen. Anakuja kumletea salamu na neno ambalo Gideoni hakulitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia, umebarikiwa wewe uliye ni mtu shujaa, yani mtu hodari. Yeye anajiona ni mtu mwoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika anakuja na salamu ya kumwonyesha yeye ni mtu shujaa, ni mtu hodari. Hata katika kujificha bado anaonekana ni hodari. Bwana asifiwe. Anamwambia umebarikiwa wewe ambaye wewe ni shujaa uliyebarikiwa. Anasema, hata anamwambia kwa maana Mungu yuko pamoja nao. Hizo salamu anamwambia ni shujaa kwa sababu gani? Mungu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hilo neno likagusa moyo wa Gideon na maswali ya kwamba ati Mungu yuko pamoja nasi. Basi kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona mabaya haya yote yanatupata?
Mbona tunavamiwa kila mara na hawa Wamidiani wakitupiga na kutupokonya vitu vyetu? Na unasema Mungu yupo pamoja nasi. Huyu malaika anamwambia Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana, maana hata wakati ambapo ninajisikia dhaifu, amen, Bwana asifiwe, Mungu ananiona nina nguvu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ananiita jina tofauti kuliko vile ninavyojiona. Amen. Na kuliko vile mtu mwingine ananiona. Mungu anaona kitu tofauti ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akaendelea kueleza Gideon ya kwamba je, ikiwa Mungu yuko pamoja nasi, basi yako wapi yale matendo yake makuu? Zile ishara ambazo alizifanya na baba zetu. Maana baba zetu walitupatia hadithi ama wametutajia ya kwamba Mungu alikuwa nao katika njia, katika jangwa, akiwatetea, akawapigania. Lakini sasa tunaona kana kwamba huyo Mungu ametuacha, ametutupa. Ametuacha mikononi mwa maadui zetu. Ziko wapi basi hizo ishara zake? Bwana Yesu asifiwe. Malaika anaendelea kuongea, yani Gideon anaendelea kuongelesha malaika. Nafikiri hakujua ni malaika, aliona mtu wa tofauti, maana hajamuona katika mji wao. Haleluya. Lakini sasa anamwambia maneno ambayo Gideon ana maswali na haya maneno. Kwani unakuja kuniambia maneno haya? Na hapa malaika anaendelea kumwambia ya kwamba kwa sababu ninakuita shujaa, Mungu yuko pamoja nawe ewe shujaa. Kwa sababu gani nakuita shujaa? Kwa maana ni wewe utafanya nini? Utawaokoa Israeli. Amen. Na Wamidiani hawa. Hey! Anaendelea kujieleza jameni, huyu mwanamume ama mtu anaitwa Gideoni. Unasema tena neno lingine kando ya kwamba mimi ni shujaa, unasema nitawaokoa. Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Kwa sababu gani? Anatoa sababu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jamii yetu, jamii yangu, mahali nimezaliwa, watu wangu ndio maskini sana katika nchi hii. Kulingana na yeye na ufahamu wake, alijua watu wanaweza kuokoa wengine ni watu walio matajiri, walio na nafasi zao, lakini yeye anajua jamii yao ndio watu walio maskini sana katika nyumba hii, katika jamii za Waisraeli. Jamii yangu ndio maskini sana. Alafu isitoshe mimi ambayo nasema nitaokoa Israeli, mimi ndio mdogo katika nyumba ya baba yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana maneno ya kueleza ili huyu mtu ambaye anamtajia maneno haya aone ya kwamba pengine nimekuja kwa mtu ambaye si yeye. Lakini bado malaika anaendelea kumhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba hata kama wewe ni mdogo, hata kama wewe umetoka kwa jamii maskini sana, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiona ambacho atakitumia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa anaendelea kujieleza ya kwamba yeye ni mdogo sana katika nyumba ya baba yake. Lakini acha tusome sasa kuanzia mstari wa 16 tuteremke tusikie malaika anasema nini, kwa sababu ameendelea huyu tumkujieleza ili huyu malaika ama huyu mtu asiyemjua Gideoni aone ya kwamba mimi nimekuja kwa the wrong person, huyu si yeye. Lakini kuna maneno malaika anaendelea kumjibu Gideon. Tusome kuanzia mstari wa 16 pasta hadi wa 19.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Ndiyo. Aha. Haleluya.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Ehe.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Aha.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu.
Ehe.
Ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa kitu ambacho pia kinanitia moyo kwa huyu Gideon na huyu malaika ni kwamba wakati ule ambapo ameendelea kuongea ama kujadiliana na malaika, na malaika sasa anaendelea kumpatia uhakika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika anampatia Gideon uhakika ya kwamba hakika utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani ya Gideon ambacho yeye mwenyewe hajakifahamu, wala waliokuwa karibu na yeye hawakukijua, lakini Mungu alikijua. Kwa maana alipomwambia utaenda kwa uwezo huo, ulikuwa ni uwezo gani? Bwana asifiwe sana. Ni ule ufahamu kidogo. Ni kana kwamba ilikuwa ni hadithi ya baba zake aliyowaambia ya kwamba zamani Mungu alitupigania, mahadui alipozuka Mungu alitutetea. Sasa malaika akajua kuna kitu kidogo ambacho hicho Mungu atakitumia, kwamba kuna ushuhuda, kuna shuhuda za Mungu ndani ya Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo shuhuda hizo za Mungu zilikuwa ndani ya Gideon, ya kwamba Mungu aliwatetea. Mungu akaona hicho ni kitu kizuri ambacho atakitumia kwa Gideon, kwa maana Mungu yuko pamoja naye, na kwa maana kuna hayo mashuhuda aliyopewa na baba zake. Basi Mungu akaona hapa kuna mtu ambaye nitatembea naye ili kuwatoa watu katika matatizo walionayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Gideon alipoendelea kukaa katika mazungumzo na malaika, anapewa uhakika ya kwamba hakika ni wewe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa maana Mungu aliona kuna kitu ndani yako ambacho atakitumia hicho kuwapatia watu wokovu, kuleta wokovu katika jamii yako, ama kuleta ukombozi katika jamii yako kwa hicho kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake. Bwana asifiwe. Naona hapa Gideon akapata ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtu huyu ambaye amezungumza nami hata amenipa uhakika ya kwamba mimi ninaweza kupigana na nikawaokoa watu wangu. Haijalishi ni mtoto wa mwisho kwetu, haijalishi jamii yangu ndio maskini sana, lakini amenipa uhakika mtu huyu si wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akapata ufunuo ya kwamba mtu huyu sitamwacha aende bila kumpa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ufunuo. Ambia jirani ufunuo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ufunuo ukampata ama ukaingia kwa Gideon, akajua ya kwamba mtu huyu sitamwachilia aende bila kufanya nini? Kumletea zawadi. Na akamwambia, mimi ninataka ungojee hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuomba usiondoke hapa mpaka niingie ndani. Ninataka nikuletee zawadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amletee zawadi. Hakusema ni sadaka, hakusema ni mbegu, alisema ni nini? Ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba mara nyingi tunajua zawadi zinafungua milango. By the way, ni andiko linasema hivyo. Zawadi zinamfungulia mtu nini? Mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Gideon nafikiri alipata huo ufahamu ya kwamba huyu mtu si wa kawaida, wacha nimpe zawadi. Na zawadi aliyopeana ni ya namna gani? Pastor, tusome hiyo zawadi ilikuwa ni nini?
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaroni akampa.
Hey. Haya. Hebu tusome kuanzia mstari wa 20 hapo mpaka 21.
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi.
Ndiyo.
Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate.
Ndiyo.
Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Wa.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ameileta sadaka yake ama zawadi yake, lakini malaika hakuipokea kwa mikono yake. Akamwambia iweke hapo mwambani. Hapo nje alipokuwa malaika palikuwa na mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huu mwamba nimeonyeshwa ni nini jameni? Ni madhabahu ambayo ilikuwa nafanya connection ya Gideon na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo malaika wa Bwana anamwambia iweke hapo mwambani. Na alipoiweka hapo, haleluya, Bwana akaikubali zawadi hiyo iwe sadaka ya kuteketezwa. Yani imechomeka, ichomeke kutoka katika huo mwamba, moshi wake uende mbinguni. Haleluya. Inaonyesha nini? Ya kwamba huyu Gideon alipoona huyu mtu si wa kawaida, nimpe zawadi. Na kweli ilikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa ni malaika wa Bwana. Haleluya. Na kumbe kuileta zawadi alikuwa anajiambatanisha na uwepo wa Mungu na madhabahu ya kiungu ambayo Mungu alimwambia ama malaika alimwambia, weka hiyo nyama katika huo mwamba. Sitaipokea ni ile. Kwa sababu gani? Inastahili hii zawadi. Haleluya. Ifungue mlango wa Gideon. Na mlango ambao utafunguka si milango ya kawaida, ni mlango wa mbingu. Haleluya. Mlango wa mbinguni ukafunguliwa na zawadi ambayo Gideon ameileta kwa huyu mtu ambaye hakuelewa ni mtu aina wa namna gani, lakini alikuwa ni malaika wa Bwana. Akaipokea zawadi ambayo ilikuwa kumbe Gideon anajikonekti na mbingu ili Mungu aendelee kumpigania, Mungu aendelee kumtetea. Kile Mungu alichokiwaza kwa ajili ya Gideon kikatendeke, kwa maana Mungu yuko pamoja naye na ameikubali hiyo zawadi. Unaweza mshangilia Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, wakati ambapo tunapenda kumkaribia Bwana, hata nyakati zetu hizi za kufunga na kuomba, amina, tamani kuwa na unganiko wewe na mbingu. Tamani moyo wako ukasikie unashuka madhabahuni kwa Bwana ama mahali palipo na uwepo wa Bwana, siku baada ya siku ukapate kukutana na Mungu. Kwa maana unapojipeleka mbele za Mungu, mwili wako kama dhabihu iliyo hai, na pengine kunazo dhabihu zako ambazo huzileta mbele za Bwana. Bwana anapozikubali dhabihu zako, anapokubali maombi yako, anakutana na mahitaji yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Gideon amefanya nini? Ameshangaa. Na kweli alistuka. Ndio akajua kumbe huyu alikuwa na malaika wa Bwana. Nimemletea zawadi, anasema niiweke katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenyewe alizileta hizo sadaka ama zawadi zake kwa njia nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Ati mwanambuzi amemuoka vizuri na amemuweka mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe kulikuwa na mchuzi pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ameuweka katika chungu chake kando. Lakini huyu anajua hii yote ameileta kwa ajili yangu, lakini najua ameileta kwa ajili ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia weka hiyo nyama hapo katika mwamba na alafu huo mchuzi umwage juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ile fimbo, haleluya, ambayo tuliona la Sunday, ambayo ulikuwa ni fimbo ya utawala. Amen. Mfalme aliinyosha kwa ajili ya Esther, lakini hapa kumbe kuna fimbo ya utawala wa kimbinguni.
Haleluya. Ambayo hiyo ni funguo inaponyoshwa mbele ya huyu mtu, mbele ya zawadi ya huyu mtu, mbingu inafanya nini? Inajibu saa hiyo. Moto ulitoka juu mbinguni. Kwa maana Gideon amefanya nini? Ameleta zawadi mbele za Mungu, mbele za madhabahu, ambapo kumbe madhabahu hayo ina connection na mbingu, na Gideon amefanya hivyo kwa kutojua, lakini kumbe Mungu aliye ndani yake, kile kitu cha uwezo wa kiungu kilicho ndani yake kilimsaidia kuconnect maisha yake, sadaka zake na mbingu. Haleluya. Wakati tunapojipeleka mbele za Bwana, tamani kuona dhabihu zako zinakubalika kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana anapozikubali sadaka zako, Bwana anapozipokea zawadi zako ambazo unazileta kwa Bwana, Bwana hatanyamaza, atazungumza kupitia hayo mahali maneno ambayo umeyafanya ama hilo jambo umelifanya. Kwa maana ukilifanya kwa ajili ya Bwana, Bwana atakusaidia, Bwana atakutetea. Bwana asifiwe. Tunapokuja mbele za Bwana tuje na ufahamu. Bwana kupatia ufahamu ya kwamba ninapokuja mbele za Bwana siji tu vile nilivyo, ninatafuta kitu ambacho kitaconnect maisha yangu na mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi wacha tuangalie hapo mbele tena. Ati sadaka ama hii dhabihu inaitwa zawadi na Gideon ilifungua mbingu. Mbingu ikasema nini basi? Maana lazima mbingu iseme kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinapofunguka kuna neno litatoka ambalo utajua kabisa hilo ni Mungu amesema. Amen. Na hutakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Kwa sababu Mungu, mbingu zilifunguka na Mungu anasema kitu kwa ajili ya Gideon. Amen.
Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu ya ng'ombe, madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Ehe. Ndio.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameamini Gideon ya kwamba ni Mungu kweli yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anamjia akimjulisha vitu ambavyo vilikuwa ndivyo kizuizi, kwamba Mungu hawezi kuwatetea wana wa ahadi zake. Kwa sababu gani? Kulikuwa na miungu baba yake ameiweka na ameijengea madhabahu katika mji wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anamjia kwa sababu gani? Ameona huo utayari. Gideon ameelewa ya kwamba sasa hapa ninazungumza tu na Mungu. Alipoweka ile sadaka yake ama ile zawadi yake na moto ukatoka mbinguni ukashuka ukaiteketeza, alijua hapa jameni, kweli siko kwa mtu wa kawaida, niko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utayari na kutamani kusikiza huyo Mungu ambaye anaweza kumsaidia ili apige hawa Wamidiani waliowashinda, atampatia mbinu gani? Haleluya. Mungu hapa anamwambia usiku, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba Gideon, ili mpate kule kushinda, kwanza chukua huyo ng'ombe ambaye aliwekwa na baba yako kwa ajili ya madhabahu ya Mabaali, na alafu uyavunje hayo madhabahu ya Mabaali. Bwana Yesu asifiwe. Na ujenge madhabahu mengine. Haleluya. Kwa taratibu nitakayokuambia. Sasa hapa Gideon anapewa, ameingizwa katika class na Mungu.
Afundishwe kitu cha kufanya ili Bwana ampatie kushinda katika maisha yake, Bwana ampatie kushinda yeye na jamaa zake. Haleluya. Anaambiwa utafanya nini kwanza? Utamchukua huyo ng'ombe ukamweke kando, na uyavunje haya madhabahu ya Mabaali ambayo baba yako aliyajenga, na huyo ng'ombe alikuwa amewekwa kufanywa nini? Kutolewa zawadi ama dhabihu kwa hiyo madhabahu ya Mabaali. Huyo ng'ombe mchukue, na akaambiwa hata kuna wapili pale mchukue. Yaani hao ng'ombe wote wamewekwa kwa ajili ya madhabahu ama na sadaka ya Mabaali, uiondoe hapo, na madhabahu hii ufanye nini? Uyavunje na ukayajenge kwa utaratibu nitakao kuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu wetu pia anapopenda kutufanyia kazi, anapopenda kutubariki, anapopenda kutupatia ushindi, pia anaona vitu gani ambavyo vimewekwa katika maisha yako ama katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika jamaa zako kuna miungu gani? Hapa Mungu anamwambia Gideon, kuna haya madhabahu ambayo yamekuwa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana waliambiwa wewe ndio umechaguliwa na Bwana ya kwamba watu hawa wakapate kuokolewa mikononi mwa Wamidiani. Sasa wewe ndio utabomoa madhabahu ya Mabaali ambayo imewekwa na baba yako, na hiyo zawadi ama hizo sadaka za ng'ombe utaziondoa ukaziweke mahali pengine, maana utaziteketeza, utazifanyia, yani zitakuwa za madhabahu ya Mungu ambayo nitakuonyesha utakavyoyajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapokutana na Mungu anakujulisha mambo ambayo yanakuwa ni kizuizi katika maisha yako. Haleluya. Na unapoitii sauti ya Bwana kuondoa hivyo vizuizi kama Gideon alivyoambiwa, Bwana atatembea na wewe. Haleluya. Tunaona Gideon ameendelea kupata ufahamu jameni. Amen. Maana Mungu alimwambia vunja. Na hakuamka tu asubuhi Mungu ameniambia. Nina uhakika na yeye kwa sababu ndiye alinionyesha ya kwamba hata zawadi yangu imekubaliwa na Mungu, akashuka akaiteketeza. Na akaniambia nisiwe na hofu, sitakufa. Na kweli niko hai. Anasema nikavunje, wacha nikavunja. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuenda kwa jinsi hiyo Gideon. Haleluya. Mbona unapokutana na Mungu anakujalia, anakupa ufahamu wa kufanya vitu haufanyi kawaida. Bwana asifiwe. Haufanyi vitu vya kawaida. Utafanya kulingana na ufahamu ambao Mungu atakupatia. Amekupa maelekezo, lakini lazima afanye nini? Afunue ufahamu wa jinsi utakavyofanya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Gideon akatii, lakini hakuenda na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aende tu kifua mbele, mimi ndio nilichaguliwa na Bwana, ndio mimi nimekuja na watu wake wakusaidia kuvunja. Maandiko inasemaje? Hakuenda na mchana. Kwa sababu gani? Aliogopa kuna watu ambao hulinda haya madhabahu yaliyowekwa. Amen. Na watu wa jamii za baba yake, maana baba yake alikuwa husimamia hayo madhabahu ya Mabaali. Sasa sitaenda na mchana. Hii ni roho wa Mungu alimpatia Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Aenda na saa ngapi? Usiku. Saa ile watu wamelala, ndipo yeye anatoka. Anaambia wale watu ambao Mungu aliwaleta karibu na yeye wanamsikiliza Gideon. Anawaambia sasa mnajua nini? Mungu ameniambia jambo hili na tutalifanya na usiku wa manane. Saa ile watu wote wamelala, tutaenda tukavunje ile madhabahu ya Mabaali, tuibomoe, na wale ng'ombe ambao wameletwa kwa ajili ya kutolewa sadaka mahali pale tuwachukue. Na Mungu amesema tukibomoa tutajenga kwa namna atakayotuambia. Na saa ngapi jameni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe usiku wako unaumaliza kwa blanketi. Wewe usiku wako unaumaliza kwa duvet. Wewe usiku wako unangorota na maadui wamekuzingira, na wewe usiku wako unangorota mpaka asubuhi. Haleluya.
Lakini unakuwa tu Bwana alisema niko nami, hata nisaidia tu Bwana, hata nisaidia tu Bwana. Lakini yeye Gideon amehakikishiwa na Mungu ya kwamba ni wewe utaokoa watu wako, lakini anaenda masaa watu wamelala. Gideon anaenda na watu ambao wako na roho moja na yeye, wanaenda kubomoa madhabahu ya Mabaali ili kujenga madhabahu ya Bwana, ndiposa wapate ushindi. Haleluya. Unapotamani ushindi wa Bwana mpendwa, unapotamani kumwona Mungu akitembea na wewe usiku na mchana, akupiganie, aondoe maadui mbele yako, aondoe uovu mbele yako, apambane na jamaa za kwenu ambao wanaitwa maskini kama wale wa Gideoni, ni lazima ukatae usingizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ujue nafasi yako na mahali pako ambapo Bwana amekuchagua ufanye jambo. Toka na masaa yale watu wamelala, simama mahali pako, umwambie Bwana, ulisema ni mimi nitawaokoa jamaa zangu kwa jinsi gani? Niko hapa Bwana. Atakuonyesha cha kufanya na kitafaulu. Gideon akavunja hayo madhabahu, alipoijenga mahali pengine hawakushindwa tena, maana ametii Bwana. Hawakushindwa tena, maana amejipeana, ametoa maisha yake kama sadaka. Haleluya. Masaa ya hatari, yeye Gideon ameamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si moyo huyo wa Gideon uwe ndani yako mpendwa, ili upate kuona ushindi wa Bwana. Isiwe kukaa siku zote ukinyanyaswa na matatizo, lakini Bwana yupo awezaye kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pate kujua umechaguliwa na Bwana kwa jinsi gani. Gideon aliambiwa yeye atawaokoa watu, na pengine wewe Bwana amekuwekea kusudi lingine, pengine kinyume na hilo, lakini lazima ulitambua kusudi la Bwana na utembee katika mapenzi ya Bwana, ndiposa Bwana atakusaidia, atakutoa, na anapokutoa atakusaidia kuwatoa na wengine ambao Bwana amesema ni wewe wala si wale wengine. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu jameni. Tangu zamani alipomchagua mtu, alipomuongelesha mtu aliyemchagua, alikuwa anampatia yale anayostahili kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. We ka zawadi. Kama zawadi hufungua milango, basi zawadi ya Gideon ilifungua milango ya mbingu. Akamwona Mungu, akamsikia Mungu, na Mungu akampigania Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe pia kama unajua ya kwamba unahitaji kupiganiwa na Bwana, tamani kuwa katika uwepo wa Bwana. Na unapokuwa katika uwepo wa Bwana, kile Mungu atakachokuelekeza kufanya, unapotii Bwana atakusaidia. Bwana atakupatia kushinda katika maisha yako. Na hapa kuna mtu mwingine ambaye pia alimwambia ya kwamba alimchagua zamani. Tusome kitabu cha Yeremia. Naye akampatia yale ambayo alichaguliwa kufanya. Yeremia mlango wa kwanza. Kujijua kwamba umechaguliwa ni vizuri, na kujua ya kwamba umechaguliwa kwa nini ama umeokolewa kwa nini. Si kuokoka tu ponywe ugonjwa, utakaswe dhambi zako, afu kae tu kingojea Yesu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukakifanye wewe, kikaonekane kwako, ndipo Mungu afurahie kule kukuokoa alikokuokoa. Ndio Mungu afurahie kwa kukutakasa, ni kwa sababu ufanye jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa kwanza Yeremia mstari wa 4 hadi wa 6.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Aha.
Ndipo niliposema, E Bwana Mungu, Tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Anajieleza kwamba yeye ni mtoto. Tusome mstari wa 9 na 10. Mstari wa 9 na 10.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Amen.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa Yeremia anakutana na Mungu tena, naye anakuwa na maneno tu kama ya Gideon, kwamba Bwana, mimi siwezi kuongea sababu mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui utoto wake ulikuwa ni wa age gani, lakini mwenyewe anajitambua ni mtoto. Na alipoendelea kusema yeye ni mtoto, Mungu anamwambia usiogope, kwa sababu nitatia maneno yangu kinywani mwako. Kile utakapofika utakayekutana naye nitakupa maneno ya kusema. Lakini bado anajieleza, mimi ni mtoto, siwezi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anapopata mtu ambaye anajua kujieleza unyonge wake ama vile alivyo, ana nafasi ya kushughulikia huyo mtu, huyo Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ndipo Mungu akafanya nini? Akagusa kinywa cha Yeremia. Maana kuna mambo mengine kumbe Yeremia alikuwa ni aseme, na mwenyewe anasema shida yangu ni kwamba mimi ni mtoto, lakini huu mdomo anapoguswa na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo hautafanya na akili zako na nguvu zako. Si kama zile siku za Gideon ya kwamba atoke na usiku akavunja hayo madhabahu. Hapa sasa ataifanya kivingine. Amen. Lakini ni lazima kuwe na ule ukaribu wewe na huyo Mungu ambaye anaweza kufanya hilo jambo la kukatakasa ama kutia nguvu kinywa chako, kwa maana hiki kinywa ni lazima kikatamke watu wakafunguliwe. Kikatamke ya kwamba Bwana hivi ndivyo anataka tufanye, nitafanya hivi. Kinywa kipate kuguswa na Bwana. Haleluya. Kinywa cha Yeremia kikaguswa jameni, na kinywa kilipoguswa na Bwana akapata nguvu ya kuendelea kusema. Maana amewekwa kazi yake ambayo amewekewa huyu Yeremia ni kubomoa. Haleluya. Na kumbe vingine havibomolewi na nyundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Havibomolewi na sururu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ambavyo Yeremia alikuwa ameambiwa atakuwa amefanywa kuwa nabii wa mataifa, ya kwamba amewekwa yeye ili kubomoa na kujenga na kupanda. Lakini hivi vitu vyote ambavyo vinastahili kubomolewa na kupandwa havibomolewi na nyundo, havipandwi na jembe la meno matatu. Amen. Linapandwa ama vitabomolewa na maneno atakayoyasema. Haleluya. Ndiposa ikabidi Mungu afanye nini? Aguse mdomo. Anapogusa huo mdomo, unaondoa ule kusemi wa kawaida. Unasema yale mahusia ya Mungu. Anapeana yale ambayo ni sheria ya Mungu, anasema ifanywe hivi, ni lazima ifanyike, maana ameguswa na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili upate kukamilisha jameni yale makusudi ambayo Mungu amekuwekea, ni lazima utamani kuguswa na Bwana. Haleluya. Ndiposa ukamilishe yale makusudi ambayo Mungu amekuwekea. Unapoguswa kinywa chako, amen, maneno yako yatakuwa ni sheria katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Unapoguswa na Bwana utakuwa unazungumza maneno ambayo uwezo wa Mungu unashuka, unakabiliana na jambo. Kwa maana umeguswa na Bwana, ukatekeleze yale Mungu amekuwekea kuyatekeleza kwa wakati kama huo. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Jameni, Yeremia amelalama, lakini amekutana na Mungu awezaye kubadilisha mtu mnyonge, aondoe utoto, aondoe mashaka, Amfanye kuwa mtu jasiri, mtu shujaa, ambaye itakuwa ni kama kinywa cha Mungu atakaposema watu wananyenyekea mbele za Mungu, kwa maana kuna mguso wa Mungu katika kinywa cha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hey. Maana unapoguswa na Bwana ndipo utakapoelewa kwamba umechaguliwa kwa kusudi gani. Na ndipo Bwana atafungua, atafanya yale ambayo amekuwekea wewe kuyakamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana Bwana anataka wakati ambapo umetii, umefanya kile ambacho amekuitia, ndipo Bwana anasema nami nitafurahi juu yako, nikutendee mema. Haleluya. Hili neno la Mungu la mwaka huu litimizwe katika maisha ya mtu, akawe wa kupandwa na Bwana. Ni lazima akubali kusongea miguuni kwa Bwana. Bwana aguse kinywa chake. Haleluya. Akavunja madhabahu kwanza na ujenge yale ya Bwana, ndipo Bwana afanyaje? Ninafurahi juu yako, nikutendee mema na nikujenge na nikupande katika nchi hii sawa sawa. Lakini kwanza Bwana akuingize katika klasi yake. Haleluya. Akufundishe, akuchome midomo, akunyoroshe, ndipo tembee na Bwana. Bwana aseme ninafurahi juu ya huyu Catherine ambaye amejitoa kama dhabihu kila siku, nami nitafurahi juu yake nimtendee mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hutamfurahia Bwana, hutamfanya Bwana afurahi tu kwa kushangilia na kurukaruka, lakini utamfanya Bwana afurahi utakapotii, utakapojua Bwana amenichagua kwa wakati huu. Kwa nini? Na wakati huu umekuwa mgumu, lakini Bwana ameniokoa kwa sababu gani? Haleluya. Ndipo Bwana anakufurahia kwa maana ameona wewe ni mtu ambaye unaweza kujihatarisha maisha yako. Unatoka usiku wa manane, unasimama mahali ambapo Bwana amesema hapa kuna madhabahu ya baba zako, na kumbe hayang'olewi na sururu jameni, yanaongewa, yanavunjwa mengine kwa maneno ambayo Bwana atatia kinywani mwako, lakini ni lazima kinywa chako ukubali kikaguswe na Bwana. Haleluya. Ndipo Bwana anasema nitafurahi juu yako nikutendee mema. Aone wewe ni chombo ambacho Bwana anajivunia. Aone ya kwamba wewe ni lile rungu ambayo Bwana anasema ya kwamba wewe ni silaha zangu za vita. Haleluya. Bwana anajivunia. Aone ameshika ndugu Peter hivi, anasema Peter ni silaha zangu za vita. Kwa huyu Grace, huyu ni silaha zangu za vita. Kwa huyu Hana ni silaha zangu za vita. Kwa huyu nitajitukuza, kwa huyu nitavunja ngome za mapepo ya baba zao, kwa huyu nitavunja madhabahu ya maskini kwao, kwa huyu nitainua wale waliopotea, kwa huyu aliyejitoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo kitabu ya Yeremia. Andiko letu la mwisho ambalo ni timu yetu ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana hufurahi kumbe wakati ambapo amempata huyo mtu aliyemchagua na amejielewa, amesimama nafasi yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeremia 32 mstari wa 41. Soma pastor tafadhali. Hiyo ndio neno letu.
Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Aha. Haleluya. Haleluya. Huyo Mungu ndiye anasema anafurahi kutenda mema, lakini anafurahia yule ambaye alikuwa amejitoa akasababisha Mungu atukuzwe, akasababisha maroho za mababa zake zisiendelee kutawala katika jamii yao, akasababisha kumfanya Mungu aonekane, maana amemjengea madhabahu kwa njia ile Mungu amesema. Ndipo Mungu anasema nini? Nami nitafurahi juu yao, niwatendee mema.
Haleluya! Na anapofurahia Mungu, Mungu anapokufurahia wewe, anakujenga, anakuimarisha, lakini kwanza ameona umejua nimewekwa kwa kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojua hilo kusudi la Mungu, ndipo Mungu anafurahia kukutendea mema, kukujenga, kukuimarisha, kukupanda, maana umezing'oa madhabahu ambazo zilikuwa zinazuia maendeleo ya maisha yako. Amen. Naomba tusimame. Haleluya. Sina laborikia Masaya. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nakushukuru kwa maana ulinichagua kwa kusudi. Na ninaomba Bwana hilo kusudi lako, maana pengine hujalielewa Bwana alikuokoa kwa sababu gani. Bwana akalifunua hilo kusudi, maana linapofunuliwa kwako, kama Yeremia aliambiwa yeye amewekwa kazi yake ni kuvunja madhabahu, kung'oa na kupanda. Bwana kuonyesha, atakuonyesha ni sehemu gani Bwana amekuweka, kwa sehemu gani Bwana amekuokoa katika hiyo jamii yenu, ni kwa sababu gani. Bwana anapokujulisha utasimama katika hiyo nafasi kama siku za Gideon. Utatoka masaa yale ambayo wengine wanalala ama wanastarehe, lakini wewe unasimama mahali pako, maana umejua kusudi ambalo Bwana amekuchagulia, umejua kusudi ambalo Bwana amekuita ili ukapate kulikamilisha. Ndiposa Bwana akafurahie maisha yako, akasema nafurahi juu yako kukutendea mema, maana ameona umeelewa kusudi la Bwana kwako, naye Bwana hata sita kukusaidia, kukutetea, kukuinua, maana umejua kusudi la Bwana. Mwambie Bwana, naomba unisaidie nikajua umeniokoa kwa kusudi gani. Si niende mbinguni tu, kuna jambo ambalo Mungu umetaka nikalifanye kabla sijafika mbingu. Unataka ulimwengu huu nifanye nini? Ndiposa Bwana atafurahia atakapoona ufahamu wako, umeyajua makusudi ya Mungu, umeyajua mapenzi ya Mungu, na yanafurahi juu yako, akutendee mema, akuokoe, akuondolee maadui, akupiganie, akupande na akujenge katika mwaka huu kwa jina la Yesu.